Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Iqra FM, lakini pia ambao unatutazama kupitia Zainab Online TV pamoja pia na AJ Online TV. Mimi naitwa Hassan Yusuf bana. Leo muda huu tumekuja hapa kwa ajili ya kumaliza utata na kukujuza kuhusiana hasa na matamshi gani ambayo unatakiwa uyatumie haswa kwenye siku ya Ijumaa katika masuala mazima ya kutakiana kheri ya siku hii tukufu kabisa, siku ya Ijumaa. Kuna watu ambao wanatumia Ijumaa Karim, kuna watu wanatumia Ijumaa Mubarak, kuna watu wanatumia Ijumaa Makbur. Sasa hipi ni kauli sahihi ambayo wewe kama Muislamu unatakiwa uitumie katika siku hii tukufu kabisa, siku ya Ijumaa? Kulifanikisha au kulijua hilo kiundani wake, hapa namtafuta Sheikh Ismail Juma kutokea hapa hapa jijini Mwanza, Tanzania, ili aweze kutupa ufafanuzi kuhusiana hasa na swala hilo katika sheria ya Kiislamu. Jambo hili limekaaje? Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema Sheikh?
Kwema, habari zako?
Alhamdulillah. Sheikh Ismail Juma, tumekutafuta hapa ili tupatie ufafanuzi kuhusiana hasa na yapi ambayo ni matamshi sahihi hasa kwenye kutakiana kheri na baraka za siku ya Ijumaa. Ni sahihi kusema Ijumaa Karim au Ijumaa Mabruk au Ijumaa Mubarak?
Sahihi kabisa ambapo kwamba katika hayo matamshi inayotumika ni kusema Jumaatun Mubaraka. Jumaatun Mubarakatun, yani tunakutakieni Ijumaa yenye kubarikiwa.
Sawa. Kwa hiyo hizi tofauti na watu wengine wanatumia Ijumaa Karim.
Ijumaa Mabruku, hapana, mabruku haina mashiko. Mabruku ni makosa ya Kiarabu kwa sababu neno baraka limetokana na fi'il ambayo kwamba ni mubaraka. Mubaraka inakuwa ismul maf'ul yake ni mubarakun, ambao pia inapatikana pia masdari yake ni hapo hapo inakuwa mubarakun. Sasa ukisema jumaatun inakuwa ni mubarakatun. Mabruku hakuna.
Sawa. Na Ijumaa Karim?
Hii Ijumaa Karimu ya Kiswahili inasemekana.
Okay.
Ya Kiarabu inakuwa kwa sababu ukisema Jumaatun lazima useme karimatun. Yani Jumaatun karimatun, juma iliyokuwa karimu iliyokuwa nini, lakini haina nguvu kama kusema Jumaatun mubarakun. Jumaatun mubaraka na kutakia Ijumaa yenye baraka, yenye kubarikiwa, ndo yenye kuwa nzuri inayotumika.
Unapomwambia mtu Ijumaatun mubaraka, yeye anatakiwa kujibu vipi?
Yeye na yeye anatakiwa kujua anta kadhalika, na kujibu na wewe hali kadhalika, yani upate hivyo. Au akikwambia na kutakia juma iliyokuwa mubaraka, mwambie taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, tumuombe Mwenyezi Mungu atutakabalie mimi na wewe matendo yaliyokuwa mema.
Sawa, shukrani sana Sheikh Ismail kwa ufafanuzi huo.
Asante, shukrani.
Haya. Naam, bila shaka utakuwa umepata majibu kuhusiana hasa na matamshi gani ambayo unatakiwa uyatumie haswa kuna kutakiana kheri na baraka kwenye siku tukufu kabisa, siku ya Ijumaa. Tumia Ijumaatun Mubaraka. Sawa bwana, na wewe unaweza kujibu anta kadhalika au hivyo hivyo pia kama ambavyo ameelekeza Sheikh Ismail Juma. Mimi naitwa Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Uwe na siku njema.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.